Mkutano hapa narejelea hilo na nitaendelea kurejelea ili kila mmoja aweze kufahamu. Kesi yako mnayozozana na shamba, tafadhali, kama kuna jirani mnayezozana, usilete kesi moja kwa moja kwangu au kwa mwanakamati yeyote yule. Usilete moja kwa moja, utaleta kutofahamikiana. Kwanza yule jirani mliyepakana ambaye mnazozana, zungumza naye. Hiyo ndio hatua ya kwanza, zungumza naye. Iwapo mmekuwa hamwafikiani katika hali ya mzozo huyo, leteni pamoja pia wanafamilia kadhaa, wazee wenu, mzungumze juu ya mzozo huo. Hiyo ni hatua ya pili. Sasa iwapo imeshindikana kwa mzozo kwa hawa jirani kwa jirani, ikashindikana kwa familia kwa familia, ndipo sasa mlalamishi upeleke kesi yako kwa sub cluster. Sasa unapokuja mimi sitakuuliza maswali mengi. Wewe ukiniletea kesi yako nitaipokea vizuri, nitajua hizo hatua za nyuma ushazikamilisha. Nami nitaandikia wenzangu barua, nikuandikie wewe barua na yule mlalamishi, mshtakiwa mwenzako, tuweze kukutana. Kwa hivyo hapo tutilie maanani kitu gani? Hatua mbili lazima zichukuliwe. Tafadhalini, patana na jirani yako, ikishindikana husisheni familia kabla hamjaenda pale kwa kamati. Ukingoja hamja wasiliana mkakubaliana, ni mpaka kesi imepelekwa kwa kamati, basi hapo jua mtaandikiwa barua iwapo kesi hiyo imefikishwa kwa kamati. Na baada ya kwamba mshapokea barua hiyo, kesi mjue imetoka kwa ninyi wawili kupatana, imetoka pia kwa familia kupatana. Sasa imeingia kwa kamati. Kwa hivyo baada ya kupokea kamati, sioni barua kutoka kwa kamati, sioni kama utakuja kumwambia mwanakamati tena ngoja familia tupatane, itakuwa vigumu. Umeiacha paka imeingia hapo. Sasa ni hiyo kamati ya subcluster izungumuze, iwapo mambo yenu yameshindikana yapelekwe kwa kamati kuu. Hapo nafikiri tunaelewana. Iwapo mambo yenu yameshindikana, nao wasukume kwa kamati kuu. Kamati kuu nayo ikizungumza ikishindikana, wanajua pale watasukuma. Kumbukeni kwamba haya yanaenda na mambo ya registrar, si mambo ya serikali, si mambo ya utawala ama nini. Yana process zake. Hapo nafikiri nimeeleweka. Patana na jirani, husisheni familia kabla hamjaenda kwa kamati hiyo nyingine. Nafikiri nikifika hapo siwezi kuzungumza zaidi. Mumeelewa. Kama hujaelewa, kuna nafasi ya maswali ambayo itakuja na utauliza swali lako. Mbarikiwe.
Asante Bwana Simon Maganga kwa hayo maelezo. Sasa mimi nitaeleza juu ya mipaka. Mipaka hii ni Woreksagala, nafikiri ni koti tipatana akrani, siko kwenye Kiswahili, eh? Sasa hapa nazungumzia kuwa yale masanzu mahali ambako shamba lako limefika, tuhakikishe kuwa hizi sehemu zote tumetengeneza kabla huyo surveyor hajaingia. Nafikiri tukifanya hivyo kazi yake itakuwa rahisi. Ama tunatazamia hawa masurveyors waje wapite chini ya miti wakipima mashamba, itakuwa ni kazi rahisi. Tunataka hii kazi wakati imeanza ikamilike haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo kuwezekana haraka iwezekanavyo ni sisi wenyewe tushirikiane, tutengeneze mipaka yetu vizuri tukiwa tumeelewana na majirani. Kwa mfano mimi shamba langu limepakana na la Soka upande wa chini, tunashirikiana tunatengeneza huo mpaka wote mpaka mwisho. Hapo tunaona tumeelewana majirani, hakutakuwa na shida. Upande huu tumepakana na chai, tunatengeneza huo mpaka mpaka mwisho. Shamba lake liko upande ule, langu liko upande huu. Kwa juu tumepakana na Amon, huyo naye tunashirikiana tutengeneze hilo. Upande huu tumepakana labda na Kombo, tunatengeneza. Sasa sini hapa kila mtu atakuwa yuko sawa, hata hizi kesi hazitakuweko, si ni kweli? Na tukiwa na upendo, naona mambo yetu yataenda vizuri. Kwa hivyo naomba tufanye hilo, kwa sababu mahali ambako tumefika Masurveyors wako hapa hapa mlangoni wanakuja. Kwa hivyo tutayarishe hilo, hata wakati tunakuja kwa hayo mashamba kuzunguka inakuwa ni rahisi. Tunapita na ujue jirani yako ni nani. Tumeelewana eh? Asanteni kwa hayo.
Asante Chair, asante kwa machache ambayo umeshirikisha wananchi. Labda tuangalie ile hatua ya kwanza, amesema kwamba familia mkiwa na mzozo pia muhusishe mzee wa mtaa wa mahali hapo, ili sasa yani msaidiane kutatua mzozo huo kabla haujaenda katika hizo hatua nyingine. Asante. Mahali tumetoka sasa, nitakaribisha ndugu yangu Soge atupatie kidogo brief ya mkutano ambao ulikuwa umepita. Karibu ndugu Soge, ambao ndio chairperson Kishamba B. Wajua wakia hapa nyumbani tumechaguliwa kabisa, tunaona kama tuko sisi sote ni wandugu kutoka hapa. Kwa hivyo karibu chairman, karibu.
Basi nimewasalimu tena kwa mara nyingine ya pili ya mjambo. Mimi nimesimama ili kueleza ile mkutano ambao tushafanya sisi kama Wamgange. Nafikiri ilikuwa tarehe ngapi? Tulikutana pale Save the Elephant tarehe 7 mwezi wa, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 4. Tulikutana pale kwa mkutano wa kijiji cha Mghange pale Mwakoma, hapa Mwakoma tarehe 21 mwezi wa 4. Mimi nilikuwa katika huu mkao pamoja na kamati yetu ya, pamoja na kamati ya Kishamba B, pamoja hata na kiongozi Bwana Subchief pia tulikuwa naye katika huu mkao, lakini quorum pia na wananchi pia walikuwa wamekuja wa Mghange, lakini wa Mghange juu walikuwa wameshikika kidogo, si wengi kama vile idadi ya leo imekuja. Tuliweza kuangazia mambo kadhaa nataka kueleza. Ni mambo ambayo tulianakili kama Mghange, ni kwamba mambo ya mitengo, public utilities zile ambazo zinapatikana sehemu ya Mghange. Tuliweza kunakili na kubaliana kama Mghange, na nikasema ni vizuri hiyo agenda, kwa vile tuko na mkutano wa leo na wale ambao hawakuja hiyo siku ili wapate taarifa, kwa maana tunasonga mbele. Ni kwamba tuliweza kutenga sehemu pale kunaitwa pale Magahareni, kuna sehemu mbalimbali pale Magahareni, kuna zinaitwaje bwana Madam J? Kwa Sibi kuna Magahareni Mwamtale, alafu na kwa Sibi, kwa Sibi Water Pan tulisema ibakie hivyo hivyo pale kwa Sibi ile rock catchment, na tukasema ile maeneo yale kwa Sibi rock catchment hata pale kuna mawe upande wa chini, ile sehemu hizi subcommittee pamoja na wazee wa mtaa, yale maeneo pale kwa Sibi yabakie vile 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 alivyo, mtu yote asijaribu kuingia pale. Alafu pia kuna sehemu ambayo tulisema kwamba kuna dispensary hapa kwa Zero pia, ya hii dispensary ambayo iko pale kwa Zero, tulisema ile sehemu vile ilitengwa ni ya zahanati dispensary, sasa ni health facility kwa pale. Ile sehemu vile ilitengwa na Mghange ibaki vile vile, ile size itabaki vile vile. Wale ndugu zetu wa Kizumanzi, ile sehemu yao nyingine, kama pale ndio kama sisi wa Mghange tumeona kama pale ndio tumepakana, tumesema ile sehemu ya Kizumanzi yule ambaye anapakana pale alisema analima kwa muda, tukasema wao ndo wataongeza ile sehemu kama dispensary wanataka kufanya upanuzi wa ile sehemu, lakini sisi kama Mghange ile sehemu tulitoa itabaki vile vile. Nafikiri ndio hayo tulikuwa tumesema. Na alafu pia tukasema wale ambao wamejenga pale katika, kwa maana wengine public health walikuwa wamelalamika, wakasema wale ambao wamejenga nje ya gate ile pale kwa public health, tukasema kweli kulingana na taratibu za afya kujenga nje ya gate ya hospitali baadaye huenda wakafurushwa. Kwa hivyo wajipange kwa taratibu zile ambazo ziko waweze kujitoa ili wapate ile sehemu ikae wazi. Kama vile pale vile vibanda vilikuwa pale Voi Hospital. Mliona vile vibanda vilikuwa pale mbele ya gate vilitolewa. Kwa hivyo kulingana na taratibu za afya Na wengi walijulishwa wakaambia kwamba pale ni vyema watoke waache ile lango la gate kuingia hospitali liwe wazi. Kwa hivyo sisi kama kamati tukasema kwamba hilo agizo wale ambao wako pale mbele waweze kulitii, na wale sub clusters members, wale subcommittee wakishirikiana na wazee waweze kuonyesha sehemu nyingine kama iko pale kwa zero waweze kuweka biashara zao pale. Alafu pia ile sehemu tukasema pale ambapo kuna sehemu za maduka pale kwa zero, tukasema kwamba zile sehemu ambao wameshikilia kuna pale tukasema pale pa biashara. Kwa deed plan ile ya Kishamba B community land ambayo tuliweza kuonyesha pale juzi, ile deed plan ni kwamba ile sehemu bado imetengwa, lakini bado haijakuwa registered officially, yani bado haijapia kwa deed plan. Lakini katika mpangilio ambao tuko nao sasa wa kutenga sehemu za umma public utility, ni kwamba utaodhoreshwa, utakuwa captured katika deed plan ya Kishamba B, na iwe ni moja wa public utility ambayo ni sehemu za maduka, ambayo sehemu za maduka tunajua zinamilikiwa na County Government of Taita Taveta. Kwa hivyo County Government of Taita Taveta, sisi kama kamati kubwa tayari tumeanza mchakato ya kwamba hizi sehemu za maduka pia nao waje kuzifanya mpangilio wakati hii shughuli ya planning na surveying ikiendelea, kwa maana tutazitoa kwao ili waje wazipange. Kwa hivyo tulieleza wale ambao watakuwa katika hizo sehemu za maduka kwamba zile plot kulingana na taratibu za county government zile zitakuwa on leasehold, kwa maana zitakuwa sehemu za county government za maduka, mtakuwa mkilipia hizo plot mwaka baada ya mwaka, kwa maana ni plot za maduka. Kwa hivyo lakini wale ambao watakuwa pale ndani ndio watapatiwa first priority, watapimiwa plot zao vile zilivyo na watapatiwa kibali cha kufanya biashara pale ndani. Pengine nikitoka kwa mada kidogo, kabla sijaenda kwa mada nyingine, maisha yajayo ambayo yatakuja, pengine sisi tutakuwa tumefika umri pengine wa uzeeni, ni kwamba tunajua kwamba hapa si kunaendelea. Vile kulikuwa kwa miaka 10 iliyopita si hivyo vile kulivyo sahihi. Basi miaka pengine ijayo, tuseme hii barabara ya kutoka pale highway kwenda pengine paka Kajire, hata pengine kuzunguka round hii barabara, nina hakika itafikia wakati barabara itaekwa lami, si ndivyo? Itafikia siku barabara itaekwa lami. Na hata pia sehemu ya kwenda Kajire, ile barabara ya kuenda moja kwa moja paka Buguta pale utokezee kale, pia mpangilio, pia barabara itafunguliwa, na bila shaka hii barabara ndio itagonga moja kwa moja iunganishe na Kasigau, igonge na Makwasinyi, Zungulukani, itokee na meli kubwa pale Makinando. Kwa hivyo na amani katika mpangilio wa serikali ambao utakuja baadaye, na hakika hii barabara itakuwa considered, itawekwa lami, na ile town ya kwanza ambayo ya kutoka kwa barabara pale main itakuwa kwa zero. Mnipata ndugu zangu? Ile town kubwa kutoka kwa main highway, ile town ambayo itakuwa karibu ni ipi? Si pale kwa zero. Kwa hivyo pale kwa zero ukiangalia ile mpangilio ambayo ijayo pale kutakuwa ni town kubwa, kwa sababu itakuwa karibu na barabara, na tena pia kutakuwa na hospitali kwa pale ndani, na zile sehemu za maduka pia zitapanuka. Kwa hivyo hiyo ni mpangilio ya baadaye. Wale ambao wako pale mweke hiyo picha ya kwamba utafikia wakati huo na pale kutapanuka hiyo zero, hata pia haitakuwa ikiitwa kwa zero, pengine trading center kwa zero town, si sawa? Kwa hivyo kwa hayo tu nilikuwa nataka kusema kwamba ile sehemu tuweze kuhifadhi na tuweze kujivunia sisi kama Mghange, kwa maana ile kulingana na vile nimeona na mkakati ile ambayo iko, ama kulingana na mawazo yangu, ni kwamba itakuja kuwa town siku moja, na ndio itakuwa town kubwa ya kuingilia kutoka barabara kubwa. Tukija katika sehemu ya Mwakoma, hapa sehemu ya Mwakoma kwamba tuliweza kuwaelezea wananchi ni kwamba katika deed plan ile ambayo ilikuwa imechorwa 1978, shamba hili kwanza lilianza kupangiliwa 1978. 1978 ndio wale founder members wakina mzee Allen Nguta ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa kwanza, alafu akafuatiliwa na mzee Eliud Mwamunga. Ni kwamba shamba hili liliweza kupangiliwa 1978 na ndio likasajiliwa kama Kishamba B Group Ranch. Kwa hivyo ile deed plan ya 1978 na ya hiyo mpangilio wote Ambao ulikuwa umeanza hizo application 1978 ndio kazi ilianza hicho kivivyo vikao, na tunajua serikali ya zamani ilikuwa haihusishi umma, si ndivyo? Kulikuwa kuna mambo ya public participation ile katiba ya zamani. Kwa hivyo wale wakubwa, maafisa wa serikali na wale viongozi wao walikuwa na keti wanapanga wananchi vile wanaishi, ni ile katiba ya zamani. Kwa hivyo hapo 1978 ikafika 1980, 1980 deed plan ikatoka, ile map iko approved 1980, ikafika 1982 ndio shamba hili likapata cheti rasmi ya ambayo Kishamba B Group Ranch, tukapata title deed ya Kishamba B ya kwanza ya Group Ranch. Kwa hivyo katika mpangilio wote ile deed plan kuna sheria zilikuwa pale ndani za kutenga mitengo ama public utilities. Wale ambao walikuwa katika mamlaka wakati huo waliweza kuweka sehemu kadhaa ili kulingana na sheria iweze kuqualify zile plans ziweze kupita. Kwa maana ilikuwa ile sheria ilikuwa inasema 4% of the entire land iwe ni public set aside kama public utility. So wakaweka barabara kutoka pale highway kwenda mpaka Kajire, wakaweka sehemu za maduka, wakaweka sehemu za mashule, wakaweka sehemu za hospitali, wakaweka sehemu kwa CB, wapi na wapi, zote zikakuwa captured katika deed plan. Kwa hivyo sehemu ya Mwakoma kulikuwa na hiyo sehemu ilikuwa imetengwa, lakini wananchi wengi walikuwa hawana habari, lakini tulikuja kujua juzi wakati kwa hiyo deed plan na kuelezewa kwamba kuna sehemu ya Mwakoma, na hapo katika Mwakoma Trading Center wenyeji wa Mghange wanaishi hapo ndani. Na sasa tukasema hili swala sisi kama viongozi lazima katika pamoja wa Mghange wale ambao walikuja kwa mkutano, tukasema sehemu tuko radhi tutoe sehemu nyingine public utility ku replace hii sehemu ambayo ilikuwa imetengwa kwa deed plan. Na wakati shamba hili linafanyiliwa mpangilio, kwa maana tayari mpangilio umeanza, wakati linafanyiliwa mpangilio, yani planning, hizo sehemu za public utility kama za trading center, basi hii Mwakoma ikue imekatwa na ipelekwe pale pengine. Kwa hivyo nataka kusema hivi kwamba tuliweza kutoa sehemu mbalimbali za mitengo kama pale kwa Sibi, pale Magahareni, Mwakwari, alafu na Mwakuri, pale Magahareni Mwakuri pia kuweza kutengwa. Tukasema kwamba pale Magahareni viongozi wa Mghange walisema kwamba tuweze kuweka kituo cha polisi pale. Kwa hivyo itakuwa public utility ya kutakuwa na police station. Na tukasema kwamba kutakuwa pia na ofisi ya judiciary, yani judiciary offices, kama mahakama watakuja kujenga pia zijengwe pia pale. Pia tukasema kwamba kutakuwa na uwanja wa mpira wa vijana. Tukasema uwanja wa mpira wa vijana tukasaini wazee, tukasema wakati utafika, wakati wazee wataenda na wale vijana wakilishi wao viongozi waende waonyeshwe pali pa michezo, kiwanja cha mchezo. Na pia tukasema sehemu nyingine iweze kutengwa kwa mambo ya misitu, ya recreational facility. Tukasema sehemu za kubarizi kama pile wale mpine kama Mama Ngina Drive ama pengine Uhuru Park ama Jeevanjee Garden, unaona wale ambao pengine wameenda Mombasa. Kwa hivyo tukasema sehemu hizo zingine pia tumetenga kwa hizo shughuli. Alafu na pia na administrative offices kama sehemu za ofisi ya chief, ya DO, ya sub chief isikae pale katika hiyo sehemu. Kwa hivyo hiyo yote lazima itakuwa captured katika planning wakati masurveyor watakuwa wameingia kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo hilo ndo mambo yaliongewa hapa wakati huo wa mkutano wa tarehe ngapi? Wa tarehe 20 na tarehe 21 mwezi wa 4. Na ni kwamba kuna kumbukumbu za huo mkutano ambao na pia kuna attendance list za huo mkutano, na nikasema ni vyema hilo swala pia wale ambao hawakuja katika huo mkutano ili muweze kulisikia yale mambo ambao wa Mghange walipitisha. Si sawa? Amana bosa makosado. Si kila mtu apate habari. Basi ni vyema hiyo swala liingia. Alafu na pia tulisema pale kwa pale water pan, pale chini kwa zero water pan, Tukasema ile water pan vile ilivyo, yale maeneo yake yabaki hivyo hivyo, yasikuwe interfered na mtu yote. Kwa hivyo wakati ile water pan kuja kupimwa itabakia vile vile kama kwa zero water pan, itakuwa ni mali ya umma. Alafu tukaja sehemu hii ya Clever Primary School na kuna Basket Weavers na kuna Save the Elephant. Tukasema kwamba kwa maana wananchi kulingana na zile agreement MOU walikuwa wamesema hapa pote pako chini ya Ministry of Education plot, yani Clever. Kwa maana Clever ile ni shule ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu. Tukasema title deed wakati kitolewa ya public utility ya upande huu ya hii shule pamoja na Mwakoma Proposed Secondary School itakuwa chini ya public utility ambayo itapeanwa kwa Wizara ya Elimu. Hiyo Wizara ya Elimu hapo ndani kumejengwa nini? Kumejengwa Clever Primary School na pia kutajengwa Mwakoma Secondary School katika hiyo eneo. Basi tukasema hii sehemu ya chini, sisi kama Mghange tukasema hii sehemu ya chini ambapo kuna Basket Weavers na Save the Elephant, tukasema isikuwe captured katika maeneo ya shule. Tukasema hii sehemu ikuwe captured kama sehemu ya wananchi wa Mghange, kuwe ni Mghange community plot. Kwa hivyo itakuwa ni sehemu, itakuwa chini ya Mghange Development Community, ndio itawekwa hivyo, na itakuwa na title deed yake ambayo title deed yake itakuwa public utility ya Mghange Community Development. Kwa hivyo tukasema hii sehemu itapimwa kwa pamoja, Basket Weavers na Save the Elephant yote watakuwa under one title deed ambayo itasoma Mghange Development Community. Umenipata hapo? Kwa hivyo hayo ndio mambo tulipitisha, na tukasema kwa sababu kwa nini tuliangalia yasikae ndani ya shule hizi sehemu, tuliangalia maisha hapo mbeleni. Tukasema shule hii ya Clever pamoja na Mwakoma Secondary wakati ikijengwa, kama zile shule zingine kubwa kubwa, shule upanuka na pia kuna kaga na maendeleo pale ndani shuleni. Wakisema kwamba wanataka kuweka hii perimeter wall katika sehemu yao ya shule, na wako na title deed na wamepata pengine sponsor ama pengine wamepata ufadhili wa aina yote, pengine serikali kuu ama serikali kuu yenyewe Ministry of Education wamesema kwamba tuko na program ya kuweka ya kufence plot zetu za shule sehemu ya Taita Taveta County. Hii basi plot itafensiwa na watakuwa na regulations. Wakifanikiwa waweke perimeter wall, wanaweka ukuta. Wakiweka ukuta na pia wataweka gate. Kutakuwa na watchman hapo ndani. Kuingia lazima uingie na sababu unaingia kufanya nini hapo ndani shuleni. Umenipata wapendwa? Kwa hivyo tukasema, alafu na pia tukasema kwamba wakati wakiendelea na mijengo yao, huenda ile pengine hii sehemu ikikaa huko ndani kwa sehemu ya shule, wakisema hizi sehemu ambazo ziko hapa ziko ndani ya title deed ya shule, na wizara imesema kwamba inataka kupanua uwanja, inataka kuweka pengine mabweni na nini, wakati huo ikifika hawataki pengine kujenga magorofa, wanataka sehemu yao waitumie. Basi wale ambao watakuwa hapa ndani katika hiyo title deed wakiambiwa waondoke, hamtawafanya jambo lolote. Itabidi muondoke, mfunganye virago, nyumba ziko hapo ndani zivunjwe na serikali ifanye mradi kwa niaba ya shule. Kwa hivyo tukaona hizo hasara ama baadaye hayo maneno tutataki tufikie hapo. Na tukasema sisi kama Mghange ndio tutaingiana mkataba na Save the Elephant, na tayari MOU na Save the Elephant tuliandika. Tuko na MOU ambayo tuliandika, tuliweza wasomea pale ya mambo yale mambo yataweza kufanyika hapa katika Save the Elephant. Hiyo MOU bado niliongea na Ian, na anaitwa Ian, si Yuan, ni kwamba bado wanaitayarisha, wanaongea na wakubwa wake pale pale iko headquarters, ni kwamba ili tuweze kuisign hiyo MOU officially, lakini tuliweza tukaweka pia hayo maeneo vile yatakaa katika MOU, na ule usaidizi wote Save the Elephant watatupatia sisi watu wa Mghange tuli yako kwa MOU. Nafikiri wa Mghange wengi wanajua mambo ya kuwekewa maji na pia mambo ya kushirikiana na watu wa Mzima Tavevo yako hapo kwa MOU. Alafu pia by extension kwamba hayako kwa MOU, lakini niliweza kuona kwa sababu ya kijiji cha kile kijiji cha upande ule mwingine ambayo cha Mghange kile cha pale mbele kinaitwaje pale? Ija pipe ya kitambo pale kwa Alex sub chief pale kwa Sibi ama Marangi pale. Kwa hivyo ile niliweza kuongea na nikamwambia katika MOU haijakuwa captured, lakini vizuri pia niwaelezee kwamba Sisi sote tunatumia jamii moja, na sisi sote tuna Mghange. Tukasema huu usaidizi kama unakuja hapa, hiyo enlargement ya hii pipe na kuchimba hii pipe kubwa, ni kwamba pia waweke katika proposal yao katika ufadhili ile pipe pia upande ule mwingine pia nayo iweze kuwa connected na wananchi. Ikifika wakati huo watafanya nguvu kazi kama wananchi upande huu, ili pia wananchi upande ule ile kijiji kiweze kufunguka, kiweze kupata pia maji ya mzima. Si sawa? Kwa hivyo niliweza kuongea naye wakati huo, tukamwambia aweze kuicooperate katika MOU ya ile ambayo tulijadili naye pamoja na viongozi wa Mghange na wananchi. Kwa hivyo nafikiri hayo nimeeleza, sijui kama kuna lolote nimesahau kwa upande hiyo agenda ya updating ya upande wa Mghange, kabla tujaenda katika agenda nyingine ya inventory verification and two investors. Kuna
Wacha tu ni kitu tu nilikuwa nimesahau, lakini nilikuwa nataka huyo amalize kwanza, na mimi nimekikumbuka, nimeona nikisema nisije nikasahau. Kitu ambacho nilikuwa nimesahau ni nimewaelimisha juu ya kuwakilisha kesi, lakini kuna mahali nimewaacha hewani. Kuna mahali nimewaacha hewani. Kesi yangu ninapoipata nirushe kwa nani? Maana nimetamka pale kwamba usiilete kwangu moja kwa moja. Sikiza hapa, maana wengine labda leo ndio mmekuja kwa mkutano. Kama uko Mwamtale, kesi yako ipeleke kwa Stanley Mtoe, usiilete kwangu, au kwa Mzae, wala ambao anamjua Mzae. Hao ndio watu wawili wa kuwakilishiwa kesi hata kabla mimi sijaijua. Kama uko kwa Sibi, kesi yako ilete kwa Valentina Mwandege au kwangu. Sasa hapo Valentina Mwandege tuko pamoja. Kama uko Mware, kesi yako ipeleke kwa Tabitha Mwaye au kwa Michael Soge. Nishikeni vizuri. Kama uko kwa Zero, kesi yako ipeleke kwa Jeremiah Movu au kwa Clarice Lukoka. Sasa unapopeleka kesi yako hapo, ndipo wataniletea yale majina mimi, na watakuwa washakuelezea taratibu ile inatakana. Wakileta hayo majina kwangu, sasa mimi kazi yangu tu ni kuwasiliana na mshtakiwa na mlalamishi kwa kuwaletea barua. Tumeshikana. Mbali.
Asante sana Chair kwa kutuelezea kuhusu yale ambayo yalijadiliwa katika mkutano wa Mghange katika ajenda za mitengo. Na niongezee kitu kwa yule bwana ameongeza mambo ya cases. Naomba hivi wananchi na msikize vizuri. Kesi za shamba hazipelekwi kwa chief ama assistant chief ama polisi. Hizo ziko na wenyewe, na wenyewe ni hawa ambao mliwachagua. Ukikimbilia huko utaregeshwa tu hapo. Kwa hivyo naomba sana, ukiwa na mzozo wote usipeleke kwa hizo ofisi. Hao hawako katika hizi mipangilio. Niende ajenda yetu ya leo nambari 4 ambayo inasema inventory exercise ama verification exercise. Hicho kizungu kidogo ni kwamba hii inventory ni kutambua wale wenzetu ambao wamenunua shamba mahali hapa. Na zoezi hilo litafanywa na clusters wale 8 ambao mliwachagua. Hao ndio watazuru shamba moja ama lingine kutambua wale wenzetu ambao mmewauzia mahali hapa. Kwa hivyo naona mkono. Asante, nitakata kwa sababu mimi nitakata ili karibu. Karibu.
Kwa vaisanga wose wale mweja na mrogo wa mwaukabana na mkasinda kwa mazina na pango mwacho wa Nyerere. Sasa nilikuwa naomba tu kama ombi kwa hii kamati kwamba tuelewe hapa
Wakati mnapoenda kucapture hiyo DP plan, nilikuwa naomba sana msisahau kwamba hapa tuko wafugaji. So sehemu ya dip, sehemu ya crush, mahali tunachanjia ng'ombe zetu, hiyo ni vizuri sana pia iweko, ndio maana ndio tusije tukasumbuka baadaye mfugo wetu tutachanjia wapi. Asante sana.
Asante sana. Huyo ni daktari. Ni daktari, yeye amesomea mambo ya mifugo. Ndiposa nimeona nimpatie nafasi. Lakini kukujibu ni kwamba hiyo ilikuwa captured. Wananchi walipendekeza sehemu ya pale kwa zero, mahali kuna ile catchment. Basi kuna mahali pia kwa crash hapo. Na pia kuna nyingine nafikiri walitengeneza magahareni. Kwa hivyo hizo sehemu zimewekwa. Asante. Nilikuwa naongelea kuhusu agenda yetu namba 4, inventory, na vile nimetangulia kusema kwamba ni kutambua wenzetu ambao wamenunua mahali hapa. Na hiyo si jambo mzuri. Kwa sababu tunataka kutambua wakati zoezi hili linaendelea la kupimiwa, ili hata wenzetu wapimiwe mahali pale, kwa sababu wamewekeza pesa zao na pesa yao tukatumia. Kwa hivyo pia tunawatambua katika mipangilio hii, tunawatambua walionunua na wenyeji. Si ndio hivyo ndugu zangu? Kwa hivyo ndio mmeona tumeweka hiyo inventory exercise. Na labda siku ambayo itaanza, labda Mwanasoge kidogo tuelezee tu. Tuelezee.
Basi mtaniruhusu niongee nikiwa nimeketi, si sawa? Basi hii agenda ya verification ama inventory, kwanza wale ambao wanunuzi mko hapa, kwa ishara ya mkono, hebu nionyesheni mkono tafadhali. Karibuni kwa mkutano. Ni kwamba koti iliwatambua kwamba nyinyi kama interested party members ambao mmeweza kununua shamba, mliweza kuuziwa shamba ndani ya Kishamba B, na kwamba pia kuna maagizo fulani tukaambiwa pia tukapitisha sisi kama kamati kubwa tuweze kuweka ile orodha ama inaitwa iko sawa hii ama inaitwa nani, register. Kwa hivyo tuliweza kuwa na special register ya members wale ambao walinunua na pia na inventory. Pengine kwa haraka tu ni kwamba zoezi hilo linaendelea hata hivi leo Saturday, linaendelea pale ofisini pale Safina Ark first floor, na linaendelezwa na karani ana treasurer pamoja na mmoja wa mwakilishi wetu wa kamati kubwa. Kwa hivyo hilo zoezi linaendelea na tunaendelea na kwa kiwango 3,000. Tulianza na 1,500. 1,500, 500 ilikuwa na inventory, yani ina capture details ya kusema kwamba wewe fulani ulinunua shamba kwa mtu fulani, na weke ID namba yako pamoja na ID namba ya yule mtu ambaye alikuzia, na pia ukubwa wa hiyo sehemu ambayo uliuziwa. Hiyo tulicapture na tayari imenakiliwa, inaendelea kutaipiwa pale ofisini hizo documents, na pia ile hiyo ilikuwa ni 500. Alafu kuna hiyo mambo ya kuwa register sasa, kujua kichwa ama jina baada ya jina wako ngapi katika ile shamba la Kishamba B. Tukasema kwamba tukafungua register ya special members, interested party members, ya kwamba tunataka kujua namba yao iko ngapi ili tuingize katika register yao maalum. Na hiyo ilikuwa kiwango ya 1,000. Hiyo kiwango ya 1,000 ilianza tarehe 31 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 2 mwezi wa 4. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa 4 tukaongeza muda, lakini muda huo ulikuwa ni late registration. Kwa hivyo late registration ndio inaendelea, na ndio kamati tukapitisha ada kwa wale ambao hawajajisajili katika huo muda wa kwanza wa normal registration. Sasa wameingia katika awamu ya late registration, na tukasema kwamba late registration inafanywa na wanakamati peke yake. Hiyo normal registration kuanzia tarehe 1 Januari Mpaka tarehe 2 Aprili ilikuwa inafanywa na subcommittee members, ambao subcommittee members tulikuwa tumewashirikisha wiki ya kwanza. Hilo zoezi lilifanywa na mwakilishi mmoja wa Mghange ambaye alikuwa Caroline Movue wa kutoka Mghange kwa wiki moja, akishirikiana na mwakilishi wa kamati ndogo pale sehemu ya Kizumanzi na mmoja wa Birikani. Wakafanya hiyo normal registration. Ikaenda wiki ya pili, tukasema sasa kwa maana idadi ya Mghange ni kidogo, ikawa inafanywa na vijiji viwili, kijiji cha Birikani na kijiji cha Kizumanzi. Hiyo normal registration ndio ikaenda mpaka mwezi wa 4 tarehe 2, ndio tukasema kwamba hilo zoezi tunalichukua sisi wenyewe kama kamati kulisimamia la late registration. Late registration wanalipa shilingi 1000, yani na double kila upande. Wale unalipa ile inventory unalipa 1000 ya late registration, na late registration ya kusajiliwa kama uingizwa kwa register walikuwa wanalipa 1000, sasa wanalipa 2000. Kwa hivyo zote ni 3000. Mheshimiwa, niko kwa mkutano. Yes. Kwa hivyo hiyo zoezi linaendelea mpaka sasa hii, na tulikuwa tumelifunga kwa muda, lakini tukalifungua tarehe 11. Tulikuwa tumetoa notice ya kufunga na tukasema wale ambao hawatajisajili kwa wakati, kwa maana mambo ya surveying and picking yameanza, ni kwamba yule ambaye atapata kwa ground hana receipt atalipa 6000 ndio aweze kusajiliwa. Lakini hiyo kipengele, hiyo sharti tulitupilia mbali. Kwa hivyo tunaendelea na ile kiwango cha 3000 kwa wale ambao hawajajisajili. Kwa hivyo siku ya kujisajili ni siku ya Wednesday and Saturday kila wiki pale Safina Ark Building. Kwa hivyo investors, hao ni kwa investors peke yake. Kwa wale ambao pia wamenunua shamba na ni members, hata kama ni member wa kutoka sehemu ya Mghange na umeuziwa shamba na Mghange, umeuziwa na member, ama pengine umeenda kuuziwa na yule ambaye ni investor amenunua amekugawanyia, basi wewe member hutalipa ile kiwango cha registration of special member ya 2000, basi utalipa inventory ya 1000 kupeana taarifa aliyekuzia plot ni nani na ukubwa wa hiyo ploti iko kivipi na iko wapi. Kwa hivyo hiyo zoezi linafanywa na kamati. Sasa katika hawa ndugu zetu wa investors ni kwamba tuliweza pia kupitisha kama kamati kwamba muwe na umbrella yenu, kwa maana pale sehemu ya Birikani kuna ma investors tayari walichaguana, alafu sehemu ya Kizumanzi tarehe 30 watachaguana rasmi ili muweze kuwakilisha sauti ya wale ambao wameweza kununua ploti hapa sehemu ya Mwakoma. Kwa hivyo mtakuwa sauti ya wale ambao pia wameweza kununua ploti sehemu ya Mwakoma. Kwa hivyo tukasema kijiji cha Mwakoma ama Mghange, wale ambao wamenunua pia wasiachwe nyuma, kwa maana wale tayari wametoa wakilishi wao katika ile kamati yao ya kutoa malalisho, alafu malalisho yanafika kwa kamati kubwa. Kwa hivyo wakasema huo mpangilio, tukasema ni vyema ukae, kwa maana hapa Mghange ni wachache, lakini tukasema kwamba ni vyema mkuwe na namba yenu, na tukasema kwa hiyo kamati ya investors tukasema muwe na namba, muwe wawili. Kwa hivyo siku ya leo wale ambao wamefika kwa mkutano mtatuletea majina ya wawili ambao watakuwa wakifanya kazi pamoja na hii kamati ndogo ya watu 8 ikifikia katika mambo ya verification na mambo ya kuangalia zile ploti, na kama kuna manuniko yote niaba yenu katika mrengo wenu pia mtaweza kufikisha katika hii kamati ndogo na iweze kutufikia kamati yetu kubwa. Lakini ikifika katika mambo ya maamuzi ni kwamba nyinyi hamuna kura ya kufanya maamuzi katika ile kamati ndogo, maamuzi ya kuna kamati ndogo. Huo mpangilio uko kuanzia Birikani, Kizumanzi na hata hapa Mghange, wale ambao wamenunua. Kwa hivyo ni vyema mpate taarifa, na hiyo taarifa inafanana kote kwa pale ambapo mmenunua hizo maploti.
Sisi kama kamati tunawatambua mlinunua ploti ndani ya Kishamba B LRA namba 1, kwamba kisheria kwamba hamkununua Mghange, hamkununua Birikani, hamkununua Kizumanzi, lakini mlinunua katika title deed moja, kwa maana title deed ni ya Kishamba B community land. Kwa hivyo sisi hapo ndo tumesimama ili tuliangalia hivyo, ili hatutaki tuwe na mipaka ama tuwatenganishe hapa na pale. Lakini baadaye ikafika akasema kwamba ni vyema kwa vile kuna zile subcommittees pia naweze kushirikishwa hapo ndani, umweze kutoa lalama zenu katika hiyo kamati hizo ndogo. Kwa hivyo mtakuwa na zoezi ya kuleta wawakilishi wawili. Nafikiri katika hiyo mambo ya verification, wakati wote ifikapo wiki tarehe 18 ama tarehe 15 mwezi ujao, ni kwamba hili zoezi litanoa nanga rasmi, kwa maana tunangojea zile plans hizo sheet ya kwanza, plan ya kwanza zinatayarishwa kama surveyor, ili wakati mnaenda mnafanya inaitwa ground truthing, yani mnaenda kuangalia physically hizo plot vile zilivyo, na mtakuwa na zile kumbukumbu za inventory. Mtakuwa na kumbukumbu ya inventory ya Mghange, kuna kumbukumbu ya inventory walionunua plot sehemu ya Kizumanzi, sehemu ya Birikani. Kwa hivyo hizo kumbukumbu tuko kwa ofisi, tutazipatia na hizo subcommittee wafanye hiyo kazi. Na kufanya hiyo verification ni kuangalia kwamba hiyo ploti ambayo uliandikisha, ile kamati ndogo, kwa maana ndio macho yetu sisi kamati kubwa, ni kwenda kudhibitisha ile plot ambayo uliandika ni 50 by 100 ama ni 100 by 100, iwe ni kweli. Isije kawa uliandika pale kwa kumbukumbu ni 50 by 100, kumbe ni 50 by 50. Kwa hivyo wale ambao wanajua wakifika pale wanajua hii plot sio 50 by 50, si 50 by 100 ama si 100 by 100, hii plot ni 50 by 50. Na kwa nini hapa uliandika, ulitoa taarifa ambayo ya kupotosha? Kwa hivyo hapo na marekebisho yatafanywa. Na sisemi eti ni wote, lakini tunajua vile watu walivyo. Kwa hivyo hiyo ndio kwa maana sababu ya kutoa hiyo mambo ya verification, waende door to door, na hakuna mtu atalipishwa hata ndururu kwa sababu hiyo exercise ya kufanya verification. Kwa hivyo hizo gharama zitasimamiwa na kamati kubwa ya kwenda kufanya hiyo verification. Ile kamati na tutawapatia muda wa kufanya hiyo verification na waregeshe majibu kwa kamati kubwa, na sisi kamati kubwa tutawashiriana na wale ambao tuliwapatia kazi ya kupima ile shamba. Basi nafikiri kama kutakuwa na swali lolote juu ya hilo, pia tutafungua nafasi ya maswali, ni kwamba muweze kuchangia na muulize maswali yale ambayo ni ya kujengana ama ya kutoa mwelekeo ili tuweze kufaulisha hili jambo.
Niongeze kwa hiyo agenda kwa investors na wenzetu hao subcommittee, wakati wanazuru kila shamba, pia ni vizuri mjue kama hujamaliza deni ya ule ambao umenunua shamba, basi hiyo shamba itapimwa kwa jina la yule ambao bado haujamaliza kulipa deni yake. Kwa hivyo ni vizuri wakati hizo zoezi inaanza muwe mmaliza hizo madeni, wasije wakakuta madeni madeni huko. Kwa hivyo kama uko na deni, basi shamba itapimiwa mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri tukiendelea katika hizo zoezi tujue mambo hayo. Nitaenda katika ajenda ya 5.
Ni kwamba hiyo madeni, wale ambao pia waliuza, na kama uliuza plot ambayo iko na mzozo, alafu fulani amelalamika kwa kamati vile secretary amesema, huu mzozo mpaka ukamilike ndio iweze plot iweze kufanywa picking. Umenipata kwa wale ma investors, kwa sababu kuna plot nyingine unaweza kuwa umeuziwa, lakini aliyekuzia hajakwambia hii plot ilikuwa na mzozo, lakini wewe uliuziwa ukaweka beacon zako, bado hujajenga, ni shamba na ukaenda, lakini wakati umefika kupima sasa ndio unajitokeza. Lakini kama kutakuwa na mlalamishi ya kwamba ploti hii, ya kwamba kuna mlalamishi fulani ambaye amesema kwamba ploti hii isipimwe kwa sababu ilikuwa naimiliki, ni kwamba hilo zoezi lazima litasimama kidogo kwa hiyo plot Liweze kushughulikiwa na litatuliwe kwa muda wa haraka na upesi, ili tujue mwenye plot, the original aliuza ni nani. Si sawa wapendwa? Tunataka tulainishe maneno ili baadaye tusione mtoto amezulumiwa, na kwamba wale ambao kuna madeni ambao hawajalipwa, sasa hapo tuna safeguard interest za wale ambao wameuza, ni kwamba wasije kwa maana mtu akipata cheti chake kuweza kudai deni yako, usije ukalalamika tena kwa nini useme hatujakwambia. Kama ile agreement yako mlifanya na yule ambaye ulimuzia na hajamaliza kukulipa pesa yako, na hiyo ambao uliuza ni sehemu yako, Yaani hiyo ni keki yako ulikata, Hiyo sehemu yako ulikata kuitoa kwa huyo mtu fulani ulimuuzia, na uko na hiyo agreement yake either kwa exercise book ama ulienda mkaandikishana kwa wakili, usilalamike baadaye kama shamba imepimwa, ulete sema, uanze kusema kwamba huyu mtu nilikuwa nadai pesa yangu. Kwa hivyo tumetoa hiyo nafasi, wale ambao na madeni yao hawajalipwa waweze kutoa tetesi yao kwa kamati ndogo haraka iwezekanavyo, kwa wale wakilishi. Naona kama sasa kuna hii barua ambayo nilipokea, kuna watu wa Berikani hapo sehemu wanasema kwamba anajiita fulani na fulani, ID namba hiyo. I here address the chairman of Kishamba B Community Land. Do not do any picking for the following names attached till they repay my balance. Na tayari kuna majina watu kadhaa wameandika hapa, na mimi nikapokea barua. Kuna majina yako hapa kadhaa. Umeona? Na madeni. Kwa hivyo hizi ploti za watu ambao wanadai haziwezi pimwa mpaka ujamaa haki itendeke, si ndivyo hivyo? Kwa hivyo ndio hivyo.
Abaki tu chairman na hiyo kwa sababu agenda number 5 boundary survey and planning.
Okay, mambo ya agenda number 5, boundary survey and planning, ni kwamba nataka kujulisha members ni kwamba kuna zile minutes zangu ziko hapo. Ile ambayo naandika kuna bahasha iko hapo, naomba niletewe kwa attendance. Hiyo bahasha iko attendance, naomba niletewe tafadhali. Asante. Ni kwamba kuna mkutano ule wa tarehe 16 Januari tulikuwa tumeketi pale Mwambiti, na kwamba katika mkutano wa tarehe 16 Januari members waliweza kupitisha wakisema ya kwamba tunataka kutoka katika community land twende private land. Umenipata eh? Kwa maana watu wengi tulikuwa tumesajili shamba, tukasema kwamba shamba hili tunatoka katika community land tunaenda private land. Na wakati tulipitisha hiyo agenda ya kwenda katika private land, ni kwamba zoezi hiyo agenda ilikuwa katika mkutano wa tarehe 16 mwezi wa kwanza, na members wale ambao walikuwa katika huu mkutano wali attend na wakapitisha kwamba shamba hili tufanye conversion of community land to private land. Conversion of community land to private land tunaongozwa na sheria ya Community Land Act. Ni kwamba nataka huyu jamaa aende andikishe. Ni kwamba tuliweza kupitisha agenda conversion of community land to private land. Nilikuwa naangalia hizi minutes lakini hapa sizioni, sijui ziko wapi. Tulikuwa na hizo minutes za mkutano wa tarehe 16, lakini nitawasomea kwa kifupi. Ni kwamba huo mkutano uliweza kupitisha hiyo agenda ya conversion of private land, of community land to To community land tarehe 16 Januari, na tukasema ya kwamba zoezi hilo lote ya conversion from community to private land kuna sheria zake ziko hapo ndani kutoka katika hiyo agenda. Ni kwamba registered community land may, subject to the approval of the registered community, be converted to private land through transfer, allocation by the registered community subject to ratification of the assembly as provided in section hiyo. Kwa hivyo hilo shughuli yote tulifanya ratification siku hiyo, na tukasema hii agenda ndio itatubeba mwano kwa mwano, hii sheria ya mwano kwa mwano, watu waweze kupimiwa ploti zao mwano kwa mwano. Kwa hivyo tuliweza kufikia hapo na ikatupatia nguvu hiyo agenda, tukaweza kuweza kutangaza tenda ya Kishamba B Community Land ili shamba hili liweze kupimwa na private surveyor. Kwa nini tulienda kwa private surveyor? Tulienda kwa private surveyor kwa sababu tulifanya uchunguzi hapa na pale kujua mambo ya private surveyor alafu na mambo ya government surveyor. Alafu pia tukaangalia pia gharama pande kote kwelikweli, mambo ya private surveyor na government surveyor. Kamati hii tulienda mpaka Nairobi kwa director of surveyor, anani kwa director of settlement and adjudication settlement pale Nairobi Ardhi House, na tukaenda pia kufanya inaitwaga fact finding. Serikali kama itapima hii shamba, masharti gani ambayo yako. Sharti lile la kwamba lilisema kwamba shamba hili lazima tulipiane sasa officially kwa serikali. Sisi kama kamati tutakaa nje, shamba hili tulipiane officially kwa serikali, na serikali ifanye mpangilio wa kupima hili shamba, na lazima tulipe ada ya mambo ya surveying na nini na mambo kadhaa kadhaa yako hapo ndani. Basi walipotuambia hivyo tukapiga vichwa vyetu chini tukasema sasa tutapeana hii exercise, nani tutamuuliza maswali japo kama amekosea? Na wakasema kwamba capacity lazima wataassign capacity kama masurveyor kutoka Nairobi watatumwa hapa, lakini tumepeana hii shamba kwa serikali. Tukasema hilo jambo tulilikataa tukiwa pale Voi Municipal. Kama mshasikia kuna mkutano wa Voi Municipal kabla shamba halijakuwa registered, mambo ya technocrats. Kuna viongozi kadhaa walikuwa pale ndani, hata MC akija nafikiri atakuwa mshuhuda. Ni kwamba shamba hili lilikuwa kabla halijasajiliwa lilikuwa lichukuliwa na serikali na ligeuzwe liwe settlement scheme, liwe public land. Public land ingeingia kwa settlement scheme. Na tukasema kwamba sisi tunajua sheria zile ambazo zinaongoza mambo ya settlement scheme. Tukasema shamba hili halitaingia kwa public, hatutaki liingie kwa mkono wa serikali, bali tunataka shamba hili la Kishamba B kulingana na ile agizo la mahakama, shamba hili liweze kuwa registered kama community land. Kwa hivyo shamba hili tuliregister kama community land, na vile vibali ambavyo viko vya registration tulivifanya tukakamilisha, na ndio baadaye hizo sheria ziko hapo ndani za private land zikatupatia nguvu kutangaza tenda. Na pia sisi kama uzoefu wetu, sisi kama kamati kubwa tulikuwa hatuna uzoefu mambo ya kutangaza tenda ama mambo ya kutangaza nani, ya kuchorachora ile mahesabu ama ni vigezo gani ambavyo vinatakana. Tukasema tuko na serikali yetu ya ugatuzi. Basi tukashirikiana na waziri ile wa serikali ya ugatuzi, county government, ambao kitengo cha mashamba kinaongozwa na waziri wetu Madam Christine. Ni kwamba tukamwelezea, na pia naye katika mchakato huu wote, kwa maana pale kotini pia nao walikuwa wanawakilisha county governments, kesi vilikuwa zinaendelea. Kwa hivyo sisi tukamwambia sisi tunataka ushauri wa kitaalamu, kwa maana tunataka kuweka tenda, tuweze kutangaza tenda kama kamati. Basi wakatusaidia na mambo ya kudevelop tenda na wakatuletea kwetu, tukasema Kishamba B Community Land, tukaweka tender notice ambayo ni tarehe 11 March 2016. Na katika hii tender notice ni kwamba kwa pale chini inasema, sehemu ya mwisho, the committee The management committee reserves the right to accept or reject any tender and does not bind itself to accept the lowest or any tender. Only successful bidders shall be contacted. Kwa hivyo katika hizo sheria ambazo tuliandikiwa katika hii tender document ambayo mnaiona hapa mbele, tukafuatizia hizo maneno na tukaunda, mimi kama mwenyekiti pia nikaunda Tender Evaluation Committee ambayo inaongozwa na ndugu yetu Jackson Makeo kutoka Kajire. Kwanza ametuma apology, tungekuwa naye siku ya leo lakini ameshikika. Ni kwamba katika mambo ya Tendering Evaluation Committee pia ndugu Abongo alikuwa hapo ndani kama secretary na wengineo watu watano. Hata Madam Jacinta pia alikuwa hapo ndani katika Tender Evaluation Committee. Mimi kama chairman, kama executive, sisi tulikuwa kando kulingana na mwongozo ule ambao tulipatiwa na wataalamu. Kwa hivyo wakafanya maneno yote, wakaangalia zile tenda zote ambazo zimetayarishwa, zimeletwa karibu tenda 6, wakatayarisha preliminary report yao, wakazipitia na nini, wakasema kwamba huyu anafaa, hii kampuni inafaa izawadiwe hii tenda. Kwa hivyo wakafanya hivyo na tenda ikakuwa awarded, na katika tender document tukasaini tarehe 20, ile siku tulikuwa tumekuja hapa Mwakoma, tarehe 24, tarehe 21 mwezi wa 4. Hiyo tender document agreement tukaisign officially sisi wanakamati yote, na kwamba sasa hii ndio mchakato mzima uanze wa kupima ili shamba na hiyo kampuni ambayo ilizawadiwa hiyo kazi. Basi katika mpangilio huo, kwa maana muda pia ulikuwa umefika kuisha, ni kwamba katika mambo ya boundary estimates na nini, tuliweza kufanya mambo ya boundary reaffirmation, yani kudhibitisha mpaka wa nje. Hiyo ndio zoezi la kwanza tuliweza kulifanya wiki kama siku 10 zimepita hivi. Boundary reaffirmation sio kutoa mpaka mpya, ilikuwa ni kwenda round katika hili shamba la Kishamba B, kutoa mpaka kila kona, na tulianzia na pale ngolo, sehemu zinaitwa ngolo za Fue, tukatoa mpaka wa hilo shamba ambako shamba kama hili pengine kama mnaona. Umeona? Hii ndio Kishamba B community land. Hii ndio deed plan. Pale kwa Lands Office Survey Department, ukienda pale utaipata hii. Utapata ile shiti kubwa ya purple. Lakini ukitaka pa kununua, ununue. Kwa hivyo ilikuwa micromanage kidogo, ikakuwa squeezed, ndio ikakuwa printed katika A4 na kompyuta. Umeona eh? Kwa hivyo hili ndio shamba la Kishamba B ambayo ni ekari kuanzia pale Rapid mpaka pale Kajire huko mwisho ni 32 kilometer stretch. Kwa hivyo ambayo ni ekari karibu 26,800 ama hectares 10,864 hectares. Kwa hivyo shamba hili ni kubwa, na tukasema huu mpaka wa nje kulingana na zile taratibu za kupima shamba, mpaka ujue mpaka wa nje uko vipi, umepakana na shamba gani. Kwa hivyo zile shamba zote ambazo zimepakana na hili shamba, sisi kama kamati kubwa tuliweza kuarifu ya kwamba siku fulani tunafanya zoezi la kudhibitisha mpaka wa nje. Zoezi hilo tuliweza kudhibitisha mpaka wa nje kuanzia pale sehemu zinaitwa Ngolo za Fue, tukashuka mpaka sehemu kunaitwa hapo Berikani, kuna mti mwingine hapo Mkaranzini hapo karibu na kanisa la Pastor Maina hapo mbele, tukagonga mpaka karibu na uwanjani hapo Berikani. Pale Berikani pale karibu na uwanjani hapo kuna kamsikiti kingine hapo. Kuna beacon ambayo hiyo beacon inaitwa standard beacon ama mother beacon. Kuna hizi beacon za angle. Hizo angle beacon, kutoka kwa hiyo beacon ndio ikagonga moja kwa moja hii stretch line ambayo mnaona sehemu ya hapa chini. Hii sehemu ya hapa chini kuanzia hapa Berikani mpaka hapa. Hapa kwa kona. Hapo kwa kona kuna beacon ambayo beacon hiyo ni B91. Kama sijakosea, siwezi ona, lakini B91. Kwa hivyo kuanzia hapo mpaka pale karibu kilomita 14 na kitu. Basi tukaenda katika hii beacon ya hapa chini ambayo pale tumepakana na shamba upande huu mwingine Izera na upande huu mwingine Ndara Ranch na upande wa juu ndio Kishamba B. Umenipata? Ile barabara China ya kushuka China, sijui China uende huko China Village, ila kuanzia Mwambiti unashuka moja kwa moja Mpaka China. Hiyo beacon iko pale pale karibu na barabara. Na tulifuata huu mpaka wa survey ya juu, na kwamba familia ile ambayo inamiliki ile shamba la Ndara A, yani familia Mzee Mumunga, pia nao tulikuwa nao pamoja katika hilo zoezi, kwa maana tayari tulikuwa tumewafahamisha. Kwa hivyo nikiongea kwa kifupi tu, kwa maana hapa tuko Mghange, yale mambo mengine sina pale, mengine sehemu ya Birikani, lakini kwa kifupi tu, kwa hata pia pale Birikani tulipata sehemu nyingine iko watu wa Ngutuni, kwa maana tulikuwa na wao walikuwa nasema ni Ngutuni, lakini mpaka ilipotolewa na wao pia walikuwako watu wa Ngutuni, basi wakasaliti amri wakasema kweli hii sehemu niko ndani ya Kishamba B. Kwa hivyo pale sehemu ya Runda, sehemu nyingine iko ndani ya Kishamba B, Kishamba B. Sehemu ya upande wetu wa kulingana tukiongozwa na hii beacon ni kwamba katika ile barabara tulikadiria karibu eka 2 ziko chini ya barabara. Kwa hivyo kulingana ile beacon. Kwa hivyo ile eka 2 vile ziko chini ya barabara, wakati tukitoa sorovea, mmenipata vizuri wa Mghange? Wakati tukitoa sorovea, lazima sorovea hiyo inyoke kulingana na ile beacon ambayo iko pale Birikani. Kwa maana ile beacon iko pale karibu ekari 2 ziko chini. Na hiyo beacon na 1980. Zile mashini ni high tech. Inakupeleka paka pale beacon iko. Wakafukua fukua kwa kichaka wakaipata iko hapo. Simiti na angle line. Japokuwa chuma kilikuwa kimekatwa na scrap, lakini beacon ile simiti iko ambayo iliwekwa mwaka huo wa 1982. Kwa hivyo tukitoka hapo pia tulikuwa na pia na wenzetu wa Kajire na Mwambiti, tukasonga mbele huko mbele sehemu karibu ya na Mgeno Westerman pale karibu, tunaona Westerman pale iko karibu sehemu ya Buguta karibu kilomita 13 kuanzia kwa hii beacon upande huu mwingine 13 na kitu. Tukaenda tukaona beacon nyingine ya hapo chini kwa ile shamba ambalo na wengi ni Wakajire wako hapo. Tukapanda juu pia tukaalika pia siku ya tatu tukaalika kamati ya TRB. Kamati ya TRB Community Land. Tukakutana na wao pia sehemu ambao wanapakana pale na Wakajire. Pia ule mpaka tukautoa hizo beacon tukazitoa. Tukaja na sehemu ya mlima mpaka tukamalizia hapa sehemu ya dispensary ya Kajire hapo mbele yake karibu na Mwalembe hapo juu. Basi tukatoa pia beacon zingine, hizo beacon za juu ziko hapo ambazo ziko kwa mlima. Hilo zoezi hao ndugu zangu wakasema kwanza wanapiga break kidogo, watarudi tarehe 15 ili tumalizie hii sehemu ya juu kuanzia sehemu ya Mwambiti hapo Mwalembe Mwashago, alafu na hii beacon zingine ziko sehemu za juu, na tukitembea na sehemu ya Kizumanzi upande wa juu. Kwa hivyo hilo zoezi bado la kutoa mpaka katika hii sehemu bado haijamalizika, lakini wakija tu kwa maana sasa kwa pepa wakija ndio zoezi litakuwa tunalimalizia na masavea. Na umesema kwamba kwa maana hizi beacon ziko ndani ya kichaka kwa mlima, wamesema watatumia ule wanaita drone. Kwa hivyo watatumia drone ili waziende kuzi-identify haraka na kuzifikia, na pamoja tukishirikiana na hii kamati ndogo pamoja na wazee wa mtaa. Kwa hivyo hiyo ndio zoezi ambalo limebakia la upande huu mwingine wa kutoa mpaka, lakini mpaka wa chini tayari tumeutoa. Na hata jana niliweza kuongea na ofisi ya governor, kwa maana tunaangalia mambo ya ile implication. Ni kwamba ile kampuni kweli vile mmesikia yameongea mengi kwa mtandao hapa na pale, ile kampuni tulikuwa tumeipatia kazi ilikuwa imequote 581 million, kama sijakosea iko wapi? Ilikuwa imequote 581 million 253,750, ikafuatiliwa na kampuni nyingine ambayo inaitwa Jodef ambayo ilikuwa imequote 298 million 535,000, ikafuatiliwa na kampuni nyingine ya tatu ambayo ilikuwa imequote 582 million 796,713. Kwa hivyo hii ripoti ilikuwa na evaluation committee, na nataka kuelezea kwa nini kuna recommendations kwa hapa. Ni kwamba kuna hii kampuni ambayo ilibid number 1, the lowest bidder with the allowable range has a good experience of work in Taita Taveta County. There is need to rework the summations Consider negotiating the rates. Alafu kampuni ya pili pia has a good experience working with coastal people, being the second lowest bidder. Consider negotiating the rates. Alafu kampuni ya tatu ambayo it is likely he did not understand the weight of the work, hence quoted way too low. He omitted stamp duty in his financial proposal. He has pending incomplete works in Taita Taveta County that he did not disclose in his application, i.e. Taveta, Majengo Mapya, Kaloleni, Mwatate. He has also he allocated more than 10% administrative cost, ambao ukiangalia wale wengine wali administrative cost yao ilikuwa juu. Alafu na pia he didn't indicate mambo ya the cost of reaffirmation of the outer boundary. Aliacha hivyo kwa maana cost ya reaffirmation of outer boundary ilikuwa ina cost almost 12 million, pamoja na kufeka hiyo mambo ya boundary reestablishment, groundwork, compensation and allowances, wale members ambao watakuwa wakifanya hiyo kazi. Yeye aliacha blank. Kwa hivyo alafu na pia mambo ya physical planning, approval, collection of spatial data, preparation of subdivision, master plan, planning, brief public participation, government fees, hizo stamp duty pia alikuwa ameacha blank. Alafu conversion of change of user and the processing of freehold document, opening files, use appointment, freehold documents and stamp duty, pia katika hiyo sehemu aliacha blank. Na ukiangalia wengine walijaza hizo sehemu ambazo zinakosa karibu 110 million, mambo ya stamp duty. Alafu kuangalia mambo ya boundary establishment, groundwork, mambo ya mpaka wa nje 12 million, yaliacha blank. Ukiangalia mambo ya physical planning and approval of collection, spatial plan, data preparation, hiyo ina cost 72 million, aliacha blank. Kwa hivyo ukiangalia the lowest bidder kulingana na vile aliquote, ndio kwa maana hakuweza kupata kazi hiyo. Mmepata ndugu zanguni? Lakini wale ambao wanasiasa wengine si wana kamati, si evaluation subcommittee, wanaenda wakipiga story, kwa nini fulani aliquote low, kwa nini hakupatiwa. So these are reasons behind kwa nini hakupatiwa. Si sawa ndugu zanguni? Kwa hivyo maelezo yako hapa, na pia hii kampuni pia nayo itaelezewa vilivyo na evaluation subcommittee ambayo ilisema ilitoa hii report. Nimeisoma tu briefly, lakini iko more detailed. Kuna ile preliminary report ya wale ambao walibid watapatiwa hiyo report. Kwa hivyo katika upande wa boundary ni kwamba tuliweza vile nimeelezea kwamba mambo ya boundary reaffirmation, kwa maana kuna cost ya 12 million, ni kwamba kumekuwa na dukuduku hapa na pale, mambo ya hii pesa iko juu zaidi. Ni kwamba tutafanya tu, kuna katika ile agreement kuna kipengele pale cha adjustment ya kwamba hatukujifungia kabisa ya kwamba tunaenda hivyo kulingana na mkataba. Mkataba pia tuliweka kwamba tunaweza fanya makubaliano ili tupunguze gharama fulani kama tumepata usaidizi. Na gharama moja ambayo tuliona kupunguza tayari tushapata 50% waiver kwa County Government of Taita Taveta. Ile barua niliandika rasmi kumwomba governor aweze kutupatia waiver katika zile malipo ambayo tutafanya katika county government, kama kupitisha hizi plan mpaka ziende kwa county assembly, mpaka ziende katika physical department ya county government, tulipie pesa fulani. Basi governor alisema kwamba na hizi plan zitatumia pesa mingi, kila title deed iko na plan yake na hizo fee and cost. Kwa hivyo tutarudi tena chini tupige mahesabu na wale wataalamu ili tuone hii 50% ita affect wapi katika haya mahesabu. Kwa maana tulipatiwa waiver ya 50% ya yale malipo ambayo yanafaa yalipwe katika serikali yetu ya ugatuzi. Simpigii governor makofi jamani. Si governor alifanya mambo ya maana? Kwa maana si ndio kwa kiti. Lakini usipoomba utapewa kweli? Kama kamati hii haingeomba tungepatiwa. Basi tuliandika rasmi barua kama kamati ya Kishamba B. Na tukamkabidhi hiyo barua wakati tulikuwa na mkutano wa investors pale Birikani Playing Ground. Na akasema anaenda kuketi chini na kamati yake. Lakini tukiwa katika mkutano tarehe 8 pale Mwambiti, Wale ambao walikuwa wamekuja, waziri yule wake alikuwa amemtuma pamoja na ile timu yake, wakatangaza rasmi kwamba governor ashapeana waiver ya 50% ya zile fees ambazo tutalipa katika county government. Hiyo inamaanisha nini? Governor huu mchakato naunga mkono? Mmenipatia? Umeelewa ndugu zanguni? Kwa hivyo tunasema asante kwa governor kwa kutupatia waiver sisi kama wananchi ama members wa Kishamba B Community Land, na hiyo waiver itatusaidia tena pakubwa sana kuregesha hii gharama ya malipo. Basi katika sehemu nyingine ambayo pia tumeangalia, jana niliweza kuandika barua rasmi kwa governor, na hiyo barua tulikuwa tumeandika kama na juzi tulikuwa tumeenda katika mkutano Mombasa, wanakamati wote wa pwani, zile kamati zote za pwani tulikuwa tumeitwa, tumepata mwaliko rasmi kwenda pale Mombasa na mwaliko kutoka kwa rais pale Mama Ngina Drive, wakati kupeana vyeti ambavyo zile shamba ambazo zimenunuliwa na serikali na kadhalika. Kwa hivyo tulikuwa tumetayarisha kumbukumbu yetu memorandum, lakini memorandum tukaarifiwa kwamba ni vizuri tuipitishe kwa governor, kwa maana mambo mengine ni yetu sisi wenyewe, mambo ya ugatuzi, sio ya serikali kubwa. Kwa hivyo baada ya kuarifiwa hivyo, tukasema jana nikaandika barua rasmi kwa governor na nikashauriana na ofisi yake, ni kwamba pia tumeomba wakati huu mchakato wa boundary reaffirmation, kwa maana tulisema milioni 12 ni za kufyeka mpaka. Sasa tukasema huu mpaka wa chini, tukasema kwamba tunataka governor aweze kutuombea kwa director wa KWS, wa Tsavo East director, zile tingatinga ambazo ziko pale KWS, kwa maana sisi tumepakana na wanyamapori hapa KWS, tunataka ile give back to the community. KWS hawezi kutupatia usaidizi, pamoja na county government pia nao najua kuna mashine hazijakuwa ni kidogo, waweze kutupatia pia usaidizi, na hata pia NYS ambayo iko hapa sehemu ya Mgeno pia nao wale operation na wale operators ama kama kuna vifaa vyote zile mashine waweze kutupatia huu usaidizi. Kwa hivyo tumemtwika governor hilo jukumu aweze kutuombea usaidizi kwa wakubwa wa hizi parastatals. Kwa hivyo hilo swala tunalifuatizia, na tukipata usaidizi, tukiletewa tingatinga ya kutoa mpaka wa chini, kwa maana si pale tambarare hapa chini, hiyo barabara iweze kutolewa kuanzia Birikani pale Ngutuni. Hapa sehemu hapa tumeingia hapa, hii hapa survey pale imeanzia, iende paka Kajire, igonge paka sehemu za Mgeno. Hiyo barabara pia itasaidia wenyeji ku open up the area. Kwa hivyo tunamwomba governor hilo swala pia aweze kuweza kuongea na wakubwa ili tuweze kusaidika, hata kama ni kuweka mafuta, kama pengine tumepatiwa machinery, mambo ya kufuel na kulipa ile operator, kama tutakuwa na pesa za kulipa, kama imeshindikana, wanatupatia mashini lakini hawana mafuta, sisi kama kamati tunaweza tukaangalia hapa na pale tupate pesa ya mafuta na kulipa wale madereva. Na tukifanya hivyo, hilo ombi naomba pia silitaitikiwa. Mwasemaje kwa governor? Mwaliunga mkono ama mliungi mkono? Sio ndo kazi yake hiyo, sio siasa. Tumeomba na ili tupate usaidizi, kwa maana ndio wako ofisini, si sawa ndugu zanguni? Kwa hivyo hiyo mambo ya boundary pia ikifanyika hivyo, hili swala la 12 million litapungua, si sawa ndugu zanguni? Kwa hivyo wacha tuombe heri yake Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata usaidizi. Nafikiri katika mambo ya boundary nimeelezea kwamba tutakuja tukamilishe hii mambo yetu ya boundary upande wa juu. Sasa upande wa juu hapo tinga tinga ziwezi zikapita. Huenda tukapacha hivyo hivyo, ama huenda tukaingia na panga kufyeka kama nguvu kazi, ama kama kutakuwa na chochote kupikia wananchi chai na mkate ili kupunguza hii gharama. Mimi nilikuwa nimesema wale ambao wameattend mkutano automatic wanaingia kibarua, lakini ile pressure ambayo imekuwa kubwa zaidi, lazima tu adjust hayo mahesabu. Na katika ile agreement mambo ya kuadjust mahesabu yako. Mmenipata ndugu zanguni? Kwa hivyo tunaenda na hiyo taratibu ili hizi gharama zote ambazo tumeziweka hapa, tukifika katika upande wa kutayarisha mambo ya title deed, gharama pia itaenda chini. Nilisema title deed si birth certificate. Si birth certificate sasa wanalipia 300. Title deed kile ni cheti, security of tenure.
Ukiwa na title deed, ambao unajua umuhimu wa title deed, ina umuhimu wake. Ni mzuri kila mtu apate title deed yake. Mtu akitrespass akiingia kwa shamba lako, utajua huyu mtu ameingia kwa shamba lako maksudi, na shamba lako liko na mpaka yake ambayo iko kwa title deed. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni heshima. Hata ukitaka kuuza kisehemu fulani kwa shamba yako, pengine uko na eka zako 3 na umeelemewa, unataka kuuza eka moja ubaki na eka 2. Hiyo eka moja hutaiuza kama vile sasa unaiuza shamba ambayo umiliki. Utaiuza kulingana na land value. Sasa ndugu zanguni. Kwa hivyo ukiwa na title deed ni muhimu, na title deed pia inasaidia mambo mengi, hata kuchukua loan. Hawa ndugu zetu wa Wundanyi walipata title deed kitambo. Zile title deed zao ziliweza kufanyiwa, yani zilikamilika kabisa, hata ukienda bank unapatiwa loan. Hizi title deed zetu za Kishamba A bado hazijakamilika vilivyo. Kuna mambo mengine bado hajakamilika, serikali bado haijakamilisha. Ndio kwa maana tukipeleka pale bank utaambiwa deed plan mara nini mara hivi ndio iweze kukamilika. Kwa hivyo process of issuance of title deed ni process. Ikifika mwisho mpaka uone hichi cheti kimesimama ni cheti, basi kuna stakabadhi kadhaa hapo ziko hapo ndani ziweze kuandamana na hiyo na hicho cheti, na kiwe cheti kimekamilika. Hata ukikipeleka pale benki ukitaka kwamba mkopo, si unapatiwa ruzuku na mkopo na unaweka security. Tena long term loan. Wale ndugu zetu wa Wundanyi kuna wengine wanachukua mikopo, lakini mashamba yao ya kumlimani kama pale Josa sehemu za Dembo. Lakini ukienda pale KCB Wundanyi, hizo title deed wameziweka hapo ndani na mashamba ya kumlimani, lakini yamefanywa valuation yakatoa pengine shamba hili la mlimani linatoa pesa fulani, wanapatiwa mkopo na wanafanya wananunua ng'ombe zao za maziwa na biashara na mambo yanaendelea. Kwa hivyo lazima tuchanuke kwa upande huo. Nafikiri kwa upande wa ya boundary inventory na nini nimeeleza ni kwamba kutakuwa na ada mbalimbali. Kuna plots ziko tofauti, ni kwamba tuliadopt mambo ya mixed user change. Ni kwamba kuna plot ya juu na ile plot ya chini. Tuliadopt kuna plot aina 6. Plot ya kwanza ni super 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 commercial plot, yani super high commercial plots. Zile plots ambazo ni super high commercial plots, utapata zile plots nyingi ziko barabarani. Ile plot iko pale ambayo ni 100 by 100 ama iko pale ni commercial plots, na anaweza ruhusiwa ile plot kama imefanyika user change, kwa maana sasa hii sura ya hili shamba ni agricultural, title deed ni agricultural status. Kwa hivyo lazima lifanyiwe ile lugha ya kitaalamu user change, na litafanyiwa wakati huu msururu wote ukifanyi linabadilishwa. Ile hizi plot ambazo ziko hapa, kuna za commercial, kuna agricultural, kuna high density, kuna za high density residential, kuna low density. Kwa hivyo tunaanza na ile awamu ya kwanza ya high commercial super commercial plots ambazo ziko barabarani. Plot hizo ukiwa na cheti chako unaweza weka petrol station, unaweza weka gorofa zaidi ya 15 na kuendelea juu. Mmenipata eh? Unaweza weka pengine biashara fulani, pengine hardware ama mkahawa unaweza weka hapo ndani, kama zile Rapid au kina Plus One, zote ziko pale Kishamba B. Kwa hivyo hizo plot tuliziangalia kwamba ada yake iko tofauti. Ada yake inakimbilia karibu 100,000 na kitu. Pesa ya kulipa ili kupata title deed. Umenipata? Kuna zile plot ambazo awamu ya pili ni commercial plots. Kuna plots ambazo za maduka. Tuseme pale kama pale Birikani. Si trading center, lakini hizi plots ziko za maduka za wenyeji. Pale hizo ni commercial plots. Ada yao pia iko tofauti. Kuna plot pia ambazo ni za high density. Kisema plot ni high density plot, yani high residential density plot. Ni zile plot ambazo zina ukubwa zaidi ya 100 by 100 zaidi. Lakini ile nyumba ambayo imejengwa hapo ni nyumba ya kifahari, unapata ni nyumba zaidi ya milioni 10 na kuendelea, ama 15 na kuendelea. Hiyo ni high density plot na ameweka perimeter wall, ama mwenyewe amesema nataka plot yangu kulingana na planning inataka ifanye hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo hizo ni high residential density plot. Kuna plot ambazo za moderate middle density za makazi ziko na ada yake pia tofauti. Kuna zile plot ambazo pia ni super low density ambazo wengi wetu tuko hapo katika super low density. Unapata uko na plot yako Lakini ni ya kuishi, umejenga 50 by 100 ama ni 100 by 100, lakini ile plot yako iko sehemu ya nyuma, haiko barabarani ama yale maeneo iko haiko ile sehemu ambayo inaitwa pengine kama Runda, Machakos. Umesikia hizo maeneo huko? Ukienda huko unaona zile manyumba zimejengwa. Sasa nyumba nyingi pale zile ni super high density yale manyumba. Lakini tutapata plot zingine ziko sehemu ya nyuma, unapata ni ziko katika ile low class density. Kwa hivyo ada yake nyingi sana zinaangukia kwa 25,000. Alafu ile kuna plots zile zingine ambazo ni agricultural cum residential, ambazo ni wengi ambao sisi members wa Kishamba B tumeangukia hapo ndani. Yaani plot yetu niko na shamba yangu ekari 10 na niko na kanyumba kangu ka kuishi hapo ndani. Kwa hivyo hiyo plot ni agricultural cum residential, lakini residential ya hiyo moderate size. Kwa hivyo plot yako itakuwa ni agricultural na nyingi zinaangukia kwa 15,000. Shilingi yake ni 15,000 kuprocess kuanzia step 1 mpaka step ya mwisho kupata cheti. Kwa hivyo tukifika katika hiyo 15,000 vile tulipiga makadirio, ambao ni wengi sisi members wengi tuna fall katika hiyo category ya 15,000. Hiyo 15,000 tutairaise kivipi? Ndio kwa maana tumeweka agenda yapo ya SGR compensation. SGR compensation iko hapo ndani. Sisi kama members, hii si ya investors na mko hapo. Kuna keki yetu ile pesa ambayo ya SGR compensation. Ile SGR ilipitia katika shamba ya Kishamba B under one title deed, lakini tunajua ilipitia Sime Birikani. Ile agenda ambayo ilikuwa inasema 70-30%. Tunakumbuka ile agenda 70-30? Ile agenda 70-30 ilikuwa imepitishwa wakati wa former chairman Mwakina pale Mwambiti. Ilikuwa pia ni moja ya zile minutes ambazo zilikuwa quashed ama zilitupiliwa mbali kotini. Kwa maana zile agenda ambayo ilipitishwa pale ilikuwa pia na agenda nyingine ya kusema shamba hili liweze kugawanywa, kufanywa subdivision, equal share, ndio ilikuwa imepitishwa hivyo, ambako sisi wananchi wengi wakasema hawataki mambo ya shamba igawanywe sawa kwa sawa, kila mtu apimiwe shamba yake mwana kwa mwana, shamba yako vile ilivyo uje upimiwe shamba yako vile ilivyo. Si ndivyo tulisema hivyo? Lakini ile agenda basi pale kotini tukaichallenge, wakina Mzee Kivure, wakina John Mwawasi na pia other interested party, hata ikiwa mimi mwenyewe nilienda katoa ushuhuda pale kotini, tukasema hii agenda ya equal share wananchi hawaitaki. Mambo ya kupimiwa shamba sawa kama ni eka mbili na eka mbili kila mtu, tukasema hiyo haiendi, italeta vita, kwa maana italeta, inaona kama hiyo agenda ni ya kudhulumu wale ambao wako na shamba kubwa kidogo ama wako na shamba mbili, watakuwa wanadhulumika. Kwa hivyo hiyo agenda tuliweza kuipinga na tukaweza kufaulu kotini. Kwa hivyo kwa upande huo ni kwamba hiyo mambo ya 70-30 ilikuwa katika hizo minutes, ambazo hizo minutes zote ziliweza kutupiliwa mbali. Ndugu zangu wa upande wa Birikani, tuliweza kuelezea kwa kamati kwamba mambo ya 70-30, kwa maana project imepitia kwenu, nasema mpate 70%. Hiyo 70% haiko. Hii pesa SGR ni pesa ya members wa Kishamba B, original members wa Kishamba B community land, kuanzia Birikani mpaka Kajire. Kwa hivyo sisi kamati ndio tumeshikilia hapo. Mnaliunga mkono ama mliungi mkono hilo swala? Si mnaliunga mkono? Kwa hivyo hata pia sisi pale kwenye kamati yetu wengi tunasema tuliunga mkono. Kwa hivyo hiyo pesa ambayo bado haijalipwa, nataka kuweka wazi kwamba sijaingia katika agenda SGR, lakini nafikiri mambo ya boundary na inventory nafikiri tushamaliza. Naomba niende kwa hiyo agenda SGR. Ni kwamba hiyo pesa SGR ambayo ni 187 million, hiyo pesa bado hatujalipwa. Ni kwamba hiyo pesa tukilipwa, ilikuwa judgment, kuna judgment copy hapo. Kuna hii judgment copy ya SGR. Umeona? Hii judgment copy ya SGR ni kwamba ilikuwa challenge tena kotini na timu ya Bwana Mwakina na Florence Malande. Wao ndio walishtaki NLC na Kenya Railway na China Road and Bridges Corporation, na wakati alikuwa huko ambaye alikuwa ni chairperson wa NLC Professor Mohamed Swazuri, Pia alikuwa fourth respondent ambao walikuwa wameshtakiwa wakati huo kama petitioner walikuwa ni Kishamba B Group Ranch. Kwa hivyo petitioner alikuwa ni Kishamba B Group Ranch, akashtaki hawa ambao nimewasomea mwaka wa March tarehe 20 2025, judgment ikatoka, ambako hii petition ilikuwa petition number 2 ya 2023, mwaka wa 2023. Kwa hivyo judgment ikatoka tarehe 20 mwezi wa 3 2025. Kwa kifupi tu naweza soma hapa nyuma ni kwamba tuliweza ku judgment, nani, conclusion ni kwamba shamba hii kwamba tuliweza, judgment iliweza kusema kwamba tuweze kulipwa. An order of mandamus does not issue compelling the first respondent to compensate the petitioner the valued sum of Kenya shillings 187,652,767, 187,652,767 with the interest at court rates from the date of filing of the petitioner until its payment in full. Kwa hivyo juzi kulikuwa judgment ilikuwa kwa maana Bwana Mwakina tena alirudi kotini kusema kwamba hii pesa inafaa ilipwe kwa wakili wake yule ambaye alimwakilisha kwa hii judgment, wakati yeye alikuwa ni chairman wa Kishamba B Group Ranch. Umenipata hapo? Kwa hivyo sisi kama tuko na mawakili wawili wa Kishamba B Community Land, tukasema ofisi lazima zipeane, zibadilike, yani inaitwa transition. Kwa hivyo pia sisi mimi niliweza kusoma affidavit kama mwenyekiti kwa niaba ya members wa Kishamba B Community Land, tukisema sasa tuko katika awamu ya Kishamba B Community Land. Mambo ya Kishamba B Group Ranch tulitoka, na judgment ilisema kwamba shamba hili liweze kusajiliwa kama Kishamba B Community Land, si Kishamba B Group Ranch. Group Ranch, sheria ya Group Ranch ilienda na maji 2016, ndio ikasemekana kwamba shamba hili liweze kusajiliwa kama community land, kwa maana lilikuwa unregistered community land, na group ranch zote Kenya mzima zilivunjiliwa mbali na sheria ile ambayo ilikuwa imetungwa bunge ya Community Land 2016. Na kesi hiyo, judgment hiyo ilikuwa ifanyike juzi wakati tulikuwa tumeenda Mombasa. Wakati tulikuwa tumeenda Mombasa tarehe juzi, wakati wa rais, ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 21. Tarehe 21 ndio kulikuwa ni judgment date. Lakini hiyo siku tuliweza kumtuma secretary aende asikize pamoja na mwakilishi mmoja wa kamati aende kusikiza hiyo judgment, na kwamba judgment hiyo haikuweza kusomwa, iliahirishwa mpaka tarehe 11 mwezi wa 6, mwezi ujao tarehe 16. Ndio sasa hapo tutakuwa na maamuzi, pesa hii je, itawekwa kwenye akaunti ya yule wakili ambaye anamwakilisha Benson Mlambo Mwakina, ama itawekwa kwenye akaunti ya Kishamba B Community Land. Mmenipata ndugu zangu hapo? Na tulitoa madai yetu kwa nini pesa hii inataka iwekwe katika Kishamba B Community Land. Si sawa? Kwa hivyo hakuna tandururu hata moja imelipwa kwa akaunti. Kwa hivyo vile tumesema kwamba pesa hii ikilipwa, kwa maana sasa muda wa kusema tutawaelezea, nimewaelezea figa na vijiji vyote, hii figa wengine wako nayo na vijiji vyote bado pengine figa hii hawajainakili vizuri, lakini ndio figa ambayo sisi kama Kishamba B Community Land tunataka tulipwe. Na pesa hii kama kamati sisi tulisema kwamba pesa hii iende kwa kusaidia kulipa gharama za kulipia wale members wetu wa Kishamba B Community Land, ili hiyo gharama iende chini zaidi. Kwa hivyo kama ni 15,000 ama 25, ukiambiwa ulipe pengine 3,000 ama pengine imekamilika, mahesabu tumeyapiga, imesemekana kwamba title deed inakuja free. Sasa mtu utabaki tena kuinyanyia hapo useme ai, mara hivi mara hivi, sitaki shamba ipimwe mara. Si mnaona hapo kuna maneno? Kwa hivyo huu mtazamo bado uko.
Kwa hivyo hiyo pesa ikiingia tutarudi chini tupige mahesabu, na hata ikiwezekana tutaita mkutano wa special AGM pale Mwambiti, tuje tuambie kwamba tumefikia hapa na mahesabu ya members kulipa ni haya. Mmenipata ndugu zanguni? Kila kitu tutaweka wazi. Kwa hivyo nafikiri kwa hiyo agenda SGR nimeongea, kama kuna lolote pengine wanakamati nimesahau mweza ongezea.
Tumpigie makofi Bwana Chair. Umeongea. Umeongea sana. Umeongea mpaka watu wakachoka nafikiri. Asante. Basi nafasi hii sitachelewa. Najua wananchi tumewaita hapa na mmesikiza. Basi ni wakati wenu pia wa maswali. Kwa sababu labda kuna mtu labda kuna swali lake na tuko hapa kuwajibu, kwa sababu mlituweka hapa kuwakilisha. Kwa hivyo basi nitapeana nafasi kwenu. Yule ambaye kuna swali lolote tu, lolote ni muhimu, litatuwezesha ili kufanikisha. Basi inueni yule ambaye kuna swali atainua mkono. Nitanakili hao maswali yote ndiposa tuanze kuyajibu. Secretary utanisaidia. Nianze na ndugu yetu ambaye ako mwisho pale, Bwana Nzumu. Karibu ndugu yetu, ngerau dongolanya au ngerau kujambiri. Karibu. Asante, unaletewa hiyo kipaza sauti. Wakati tunatayarisha hivyo, basi nitasaidia.
Nzuri.
Meza kuu na wale wote tumefika. Hamjambo. Lakini pia hapo hapo kwenye ambapo mmetenga nafikiri Mwakure, tukaamua kwamba ndipo kutaweza kuwa kumetengwa kama police station. Wananchi ni ama ninyi kama mlienda mkaona hiyo sehemu ama ilikuwa tu ni hapa hapa kwa mkutano?
Asante Bwana Zumu. Ndio. Mwingine alikuwa ni nani? Asante, karibu.
Kuu na wananchi, jambo. Mimi swali langu ni kutetea hizi ambazo zinabaki tunaziita tupangilie. Nimesikia survey ilipitia chini ya lami na eka 2. Kuna mahali survey ilipitia kukawa kuna eka 2 za zinastahili kuwa kwetu ambazo tulikuwa hatuzijui, lakini zimejulikana kwa sababu ya ile ndipo nilipofukuliwa kuna eka 2 ambazo zipo. Mkiangalia mtaona hiyo ambayo nimezungumza. Eka 2 ambazo ziko upande sijui ni wapi. Hizo tu nilikuwa nataka kuelewa, lakini hakuna mwananchi alishika. Tuelewe pia hizo sasa kama ziko zaingizwa upande gani?
Asante, asante. Kuna maswali mengine?
Nafikiri katika hilo la maono tunajibu sahihi. Dakika moja tu, maana dakika moja. Unajua usigonganishe kamati na familia ya Mzee Mwamunga. Nataka kusema hivi, sijasema kwamba survey ilipita chini ya barabara lami. Umesikia nikitaja lami hapo? Eh? Sijasema lami. Nimesema hii survey ile barabara ya juu, ile survey line. Ilipofika pale ile barabara kwenda chini ya village. Kutoka kwa ile barabara ya juu ikaita survey line. Nikasema ekari kama 2 ndio beacon iko. Sijasema survey ilifika chini ya barabara lami. Hilo nimelikanusha. Survey haijafika chini ya barabara lami. Sawa ndugu yangu.
Na nimekuelewa.
Na wakati tukitoa survey tukithibitisha hiyo beacon, kulikuwa na family ya Mzee Mwamunga ilikuwa imewakilishwa na Bwana Nina na wafanyikazi wake katikati yao.
Vile unajibu, hata msaidie tu Bwana Zumu. Mjibu ili kwa sababu wananchi walipendekeza. Asante. Nitajibu bwana. Na kama haukuwa kwa mkutano, lakini asante kwa sababu ni swali kwa watu wote. Ni kwamba wananchi walipendekeza, na hapo hapo tukawa tunaulizana maswali, ni kwamba tukagundua kwamba pale Magaharini mahali walitaja hakuna mtu amewahi kulima mahali hapo, ndio tukafikia tutenge mahali hapo kama mahali pa maendeleo. Umetajiwa sijui police station, lakini kuna mambo yalitajwa hapo. Kuna university, kuna mtu alipendekeza kitu kama hiyo, kuna Bible school, watu walipendekeza mambo mengi mengi hapo, hajatajwa yote. Kwa hivyo ni hilo baba, lakini bado hatujafika ground, bado hatujafika,
Hiyo ndio nilikuwa nataka nijue, mliita hiyo hiyo ama tu mlisuggest tu hapa?
bado hatujaenda, bado bado. Na ni muhimu watu waende, itakuwa muhimu sababu komiti nafikiri mnasikia. Kuna swali la kwanza kutoka kwa mama hapa, alikuwa na shida, nafikiri hilo na hali ya mizozo. Naweza patia hao subcommittee wajibu, lakini hata mimi nitalijibu sababu kufikia hapa nimepata barua na ni vizuri nimepata barua ya walalamishi ambao ni ndugu zako wanazozana na ndugu zao. Ni nyumba moja ambayo inazozana, na ukiwa na kesi kama hiyo inakupatia wakati mgumu sana.
Na nataka kushauri wananchi katika nyumba zetu, ni vizuri tukae pamoja jamani, ni vizuri tukae pamoja. Unajua tukiwa na shida ama tukiwa na gap yote kwa nyumba, hapo mizozo lazima ikue. Nimepata barua kwamba inahusu, kwa sababu ni mambo ya Mghange na nitaongea hapa hapa. Mambo ya Mghange ni kwamba ndugu zake wanasema wapatiwe nafasi wakae kikao cha nyumba ili wajadili swala hili, ambao kama tumesikia huyu chair wa sub committee akisema ni taratibu ambao ziliwekwa na ndio muhimu tunapasa tufuate kwa kila kesi. Lakini hii mzozo iliruka ikaenda kwa clusters, na iliruka kwa sababu ni kwamba watu walikuwa hasikizani nyumbani. Hata hiyo kesi ikaamuliwa na clusters juzi juzi, lakini bado wale ndugu zake wanatuomba, wao wametuomba tu ombi kwamba waruhusiwe wakae na dada yao na wazee wa nyumbani ili wajadili swala hili. Kwangu binafsi na nikishirikiana na wenzangu, huyu sijamuelezea lakini chairman nimemuelezea, ni kwamba turuhusu hawa wakuwe na kikao cha nyumbani, sababu hapo jawabu nafikiri litapatikana. Lakini wakikaa pia tupate minutes ya kile ambao wamepitisha. Ndiposa sasa tukiwa na hiyo ndio tutakuwa sasa na ruhusa ya kuita subcommittee wetu, tuambie labda ule uamuzi mlifanya sasa ni hii, ni hivi na hii na hivi. Lakini kuanzia sasa ule uamuzi class bado unasimama, bado unasimama mama. Lakini sasa ukiitwa mkutano wa nyumbani, naomba ujumuike na ndugu zako, ujumuike na ndugu zako, mkisikizana, mkipatana, yote tu yatakuja kwetu ili suluhisho lipatikane. Sababu hii mambo ya nyumbani jamani, kidogo inatatiza, inatatiza. Nimepata barua, kwa hivyo hata mimi nitakuja ili tusaidiane kutatua mzozo. Tuko na wewe mama, sisi ndio washamba, kwa hivyo tuko na wewe.
Nguvu ugoro wa famili wa nyumba, kumbe nguvu wenye mpangilio igulo kwa chifu. Ugo kwenye ugoro wa nyumba, ugo kwenye mpangilio kwa chifu igulo nali kajoka. Keri ni joka aga hapa na njoyo sasa wana wa nyumba kenjo wasoso na kwambweni. Kwambweni kagora mala kwambweni siteni ni ngambweni. Tuye keluku kwa nyumba. Keluku kwa nyumba imekagora. Imisirukire ngazi ya agamalawe. Sikila. Iguro alimiskayo taimata ejeleza serini ridhika na ngolema. Sikila. Imiswanzilile kwa klaska ino. Iminanzilila kwa ngoswa muzi. Huyu. Ema nkakwenda gulu cha mtu mojori paka kwa mgoswa muzi. Nikagenda nikamwelezela. Mgoswa muzi uyu seri aja naisi kule. Mgoswa muzi nekemanya nguguro tarehe 8 kulo na mkutano aje. Nikabona mgoswa muzi kwanza mgoswa muzi. Aje kwa kakalika huna huna. Mgoswa muzi kanza krani kamala mkutano tenda. Kanza imi nikuliza pikipiki tigende. Mkutano pale ukachelewa. Mkutano ukwenda kuchelewa. Huyu mgoswa muzi nikamza basi nikesho asubuhi. Koga neno kwa Masakeni. Kanuza mwake napata simu ya mkutano kwa na ng'ombe. Sikata maile mkutano kwa ng'ombe alafu tutaonana. Kuja mkutano ukachelewa na ndege. Chelewa na ndege kukadira ndakuile kesho moja ndamu nipitira simu stele na kele simu kagenda imwe. Nigenda imwe mgosomozo kenuza. Ai makwa manya nakogana na mmoto kanuza ngerechile panga nirime anaboni Masakeni. Nauza kuosa mgosomozo kwenda kunuza hunu. Mimi mwananchi wa kawaida. Nikamzanga yo kesi, niandikie barua niende mbele. Kwenda mbele si ndio nika akizwa nije huko kwenu, lakini nilianzia chini. Kwanza hata nikamuuza Ngerakulu hata na chini yako na genda. Kanuza ulienda kwa nyumba kumi. Nikamwambia nitaenda, lakini mimi hakuna ngazi nimefika, lakini yale ya nyumbani kwetu siwezi.
Asante mama yangu. Naomba hivi wananchi, tuachieni huo mzozo, sababu hata hiyo barua nimepata mimi niliongea na ndugu zako sana, na pia niliwaelekeza kwa sababu walikuwa na kopi ya chifu na najua mambo ya mashamba. Niliwaruhusu wampatie kwa sababu, niliwaruhusu wapatie, yani wampatie kwa sababu. Kwa hivyo tuacheni hiyo, naomba mtuachie hiyo jamani, Isiwe katika hali ya mkutano, na tutakuja kujibu kwa mkutano ujao.
Sawa.
Si asante jamani.
Sawa.
Sasa twende kwa maswali mengine. Sasa nitachukua mzee Kenneth, mzee wa mtaa hapa na mzee wa mtaa, watu wanne. Tuanze na mzee Kenneth.
Mimi na maswali kadhaa. Njoo hapo mbele.
Haya, akulizia kwa mzee mkuu.
Moja, kuangazia msururu wa kutatua matatizo ambayo tunaweza kuwa nayo mashambani. Kuwa tuanze kwa mimi na mwenzangu ambaye tunagombana, kwa familia na tumekuwa mzuri. Sasa kitu ambacho hamjatuambia ni inapofika kwa cluster, kuna malipo ama hakuna malipo? Ni vizuri kujua, sababu huenda nikaogopa malipo, tutatengenezwa kwa nyumbani, tusije kwenu. Saidieni, kuna malipo hizo kesi zina malipo. Pili, nasikia kuna viwango tofauti tofauti za title deeds. Kuna super high density, kuna commercial, kuna agriculture, nafikiri nimesikia vitu kama hiyo, na kuwa super nini? Barabarani super high
Commercial.
kulikuwa na kuwa kamati yetu inataka kutenga mkanda wa kama plots along the barabara. Nimesikia kitu kama hiyo kuwa nataka kutenga 100, plot za 100 kwa 100 pia ama 150 upande huu pia, na hizo ndio mnaziita super high plot.
Commercial.
Sasa na kuwa tunapofikiria kutenga namna hiyo, kama ni kweli, mkumbuke kuwa kuna mashamba ya watu kule. Sasa ni nitaweza kuuza mashamba ya wenyewe along the road ama namna gani? Ni kitu ambaye nimesikia kama haina msingi, lakini pia kama hiyo. Tena nimesikia hizo malipo ya title deed zake iko juu sana, hata kama 100,000 hivi kama nimepata sawa sawa. Title deeds gharama yake iko juu sana, lakini kuna zingine kama ni agricultural yale mashamba, nafikiri umesema kama 15,000 nafikiri kama sawa sawa. Sasa hii 15,000 ni eka per eka ama ni plot, na ni plot moja? Na je, ikiwa na plot mbili, mashamba yangu mawili matatu, gharama ni hiyo hiyo ama itakuwa namna gani?